Mbunge wa Naivasha Jane Kihara ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 akisubiri uamuzi wa kesi ya uchochezi. Anadaiwa kutoa matamshi yenye utata mjini Naivasha baada ya maandamano ya Saba Saba. Mahakama ya Milimani imesema itachunguza iwapo mashtaka dhidi yake yana mashiko. Mawakili wake wanasema kukamatwa kwa Kihara ni tukio la kisiasa. Mbunge huyo amesema ataendelea kupinga sera anazozitaja kuwa mbovu na anadai kuwepo kwa njama ya kamata kamata dhidi ya wabunge wanaopinga serikali.
Test the offensive conduct. That you don't need to test the meal to know.
Release the accused person to a personal bond of 50,000. So the accused person will be released on a personal bond of 50,000 pending the determination of the application that we've just had.
My age ni hii to fight for Kenyans, to fight for my people. Hata kama ningewekwa cell wiki mzima, I am prepared na sisi tupate haki yetu.
We'll go on with our meetings so that we can tell our people this government that we voted for is the one that has decided to crucify the honorable members and those people who believe in liberating this nation.